Sawa, wanasema kwamba ukiwa mlafi basi inabidi usiwe na roho ya choyo, lakini pia ukiwa mbea inakulazimu uwe mtunza kumbukumbu kweli kweli. Ni mwezi wa 9 hivyo nataka nikukumbushe ndugu yangu, mshikaji wangu, dada nini, of course kwa wale wa dada wale. Dada, kama ulikuwa una ndoto za kuolewa mwaka huu, nataka nikwambie kwamba imebaki miezi mitatu tu kabla ya kurengeta huu mwaka 2024 na kuelekea mwaka mwingine 2025. Sasa mimi nipo hapa kwa lengo moja tu la kukusogezea zile zote za kimichezo. Kutokea pale barani Ulaya siku ya jana, Cristiano Ronaldo le Magician, mnyama mkali jini, alifikisha idadi ya mabao 900 katika karia yake ya soka tangu aanze kusakata kabumbu gozi la ng'ombe kunako katika klabu ya soka ya Sporting CP ya kutokea pale nchini Ureno. Sasa kwa kupitia jarida tovuti ya Transfer Market yenyewe imeandika kwamba Cristiano Ronaldo ndo mchezaji wa kwanza duniani kufikisha idadi ya mabao 900, ingawa taarifa zimekuwa ni nyingi na minong'ono imekuwa ni mingi kwamba Pele yule wa Brazil naye alifikisha idadi ya mabao 1000 plus, lakini hapa kumetokea kama mkanganyiko fulani hivi kwa sababu hakuna aliyeshuhudia mabao ya Pele, yani hakuna rekodi zile maalum ambazo zinaonesha. Sasa Cristiano Ronaldo wakati akiwa klabu ya soka ya Sporting CP, yeye alifunga mabao 5 akiwa Sporting CP. Lakini pia Aprili 28 mwaka 2024 wakati ana mabao 9, timu ya taifa ya San Marino yenyewe ndio inapata ushindi wao wa kwanza kabisa. Wakati huo Cristiano Ronaldo ana mabao 9 akiwa na Manchester United 2004. Kwa hivyo wakati anatoka Sporting CP anaenda United alikuwa amefunga mabao 4, ndio taifa la San Marino linapata ushindi wake wa kwanza. Lakini siku ya jana Septemba 5, 2024, Cristiano Ronaldo anafikisha mabao 900, taifa la San Marino ndio wanapata ushindi wao mwingine. Yaani kwa kipindi hicho Ronaldo alikuwa na magoli 891, ndio imechukua yani wakati ilimchukua Ronaldo magoli 891 kufunga, ndio San Marino wanapata ushindi mwingine tena. Kwa hivyo ni kama tarehe kama zimeenda na fulani hivi kati ya ushindi wao San Marino, lakini pia ushindi wa Cristiano Ronaldo. Sasa nimekwambia reactions zimekuwa ni nyingi katika mitandao ya kijamii mbalimbali huko duniani juu ya hichi ambacho amekifanya mnyama mkali Cristiano Ronaldo le Magician. Kumbuke ni kwamba siku ya juzi juzi tu hapa alitunukiwa tuzo ya mfungaji bora wa muda yote wa UEFA Champions League. Sasa Real Madrid ni klabu ambayo alipita pale kwa mafanikio makubwa sana akiwa ametoa UEFA 4. UEFA moja ikumbuke 2008 alitoa akiwa na Manchester United, mashetani wekundu. Real Madrid wameandika maneno fulani vya kumsifia, wameandika kwa lugha ya Kimombo na mimi napita nayo hapa fasta fasta. Wanasema another historic feat, 19 goals in the professional career of one of the biggest legends in the history of Real Madrid and the world football. Congratulations dear and admired Cristiano. Real Madrid and the club's fans are always proud on you. Sasa maneno yamekuwa ni mengi sana, comments zimekuwa ni nyingi, goat goat na nini. Ni posti ambayo waliposti masaa kadhaa iliyopita, lakini ikiwa imefikisha likes, yani wale waliotap zaidi ya watu milioni 5. Lakini cha kushangaza hapa bwana, katika hali ya kushangaza ni klabu ya soka ya Juventus Turin ya nchini Italia. Wao mpaka sasa hivi bwana ni kama hawajaposti hivi. Juve hawajaposti chochote kinachohusiana na Cristiano Ronaldo. Nikienda kwenye ukurasa wao wa Instagram, kwanza nikianza na Manchester United. Manchester United mashetani wekundu wameposti picha ya Cristiano Ronaldo wakisindikiza caption nzuri kweli kweli. Wanasema congratulations on 19 career goals Cristiano Ronaldo. Sasa mmoja anakuja anasema haya ni maoni sasa. Is Ronaldo still the problem? Antony has 822 goals from equalizing the record. Hawa wanakuja kuchallenge huku, lakini ni kama magoli hayo yamekuwa hayana kithibitisho hivi. Sasa nikienda kwenye ukurasa huu huu wa Manchester United, wameonyesha namna ambavyo goli la kwanza lilifungwa na Cristiano Ronaldo, goli la wakati akiwa Manchester United, lakini pia goli la mwisho wakati akiwa United ni hivi karibuni tu hapa. Wameandika congratulations Cristiano Ronaldo.
Here the first and the last on 103 Premier League strikes. Huyu ni Cristiano Ronaldo. Nikienda kwenye Juve sasa, vibibi vizee wa jiji la Turin kule. Juve ukiangalia picha ya mwisho ambayo wameiposti ilikuwa ni picha ya ni mchezaji wao of course, wameandika kwa lugha ya Kimombo, wanasema kama huwezi amini ni weekend nyingine inakwenda kujongea lakini bila mechi. Yaani maana yake unajua weekend hii hapa wanacheza international, mashindano ya kimataifa hayo. Sasa hiyo ndio posti ya mwisho na ni saa moja ambayo imepita. Nikiangalia kuna clip moja hapa wameiposti, hii nafikiri ni clip ya mchezaji wao anaitwa Timothy. Wanasema Timothy pushed through the pain. Sasa angalia mashabiki ambao wamekuja kuishambulia page ya Juventus sasa kuhusiana na hichi ambacho wameendelea kukifanya. Na wakati huo Cristiano Ronaldo amefikisha idadi ya mabao 900 na ndio habari kubwa ya mjini, na vilabu vyote ambavyo ameshawahi kupita huko wameonyesha ushirikiano juu ya hichi ambacho Cristiano Ronaldo amekifanya. Lakini Juve wao hata hawajaposti. Sasa kwenye hii posti ambayo wameposti hapa wakimsifia Timothy, mmoja anakuja anasema only Juve left to post Cristiano's achievement. Yaani maana yake ni Juventus tu wenyewe ndo wameacha kuposti mafanikio ya Cristiano Ronaldo. Mwingine anakuja anasema where is Ronaldo post for 19 goals? Yaani akiuliza posti ya Cristiano Ronaldo akiwa amefunga magoli 900 ipo wapi? Huyu mwingine anasema where is Ronaldo poster? Ronaldo huyu ameandika kilugha cha kwao huko. Da. Lakini yote kwa yote wanaonesha kwamba ni namna gani ambavyo wamechukizwa na kitendo cha klabu ya soka ya Juventus Turin kutoposti chochote, ikiwa mpaka sasa hivi ni saa zaidi ya tuseme ni saa 24 sasa zimefika hawajaposti kitu chochote kuhusiana na Cristiano Ronaldo. Sasa nikienda kwenye ukurasa wa Jamii Forums hapa nyumbani Tanzania, wao wameposti wakiandika Jamii Forums Tanzania haraka haraka hapa. Jamii Forums wanasema kwamba nyota wa soka wa Ureno Cristiano Ronaldo ameweka rekodi ya kuwa mchezaji bora wa kwanza duniani kufikisha magoli 900 katika maisha yake ya soka, rekodi ambayo ni kwa mujibu wa tovuti ya Transfer Markets. Akichezea Ronaldo katika mchezo dhidi ya Croatia amefunga goli hilo dakika 34 baada ya Diogo Dalot kufunga goli la utangulizi, ingawa baadaye Dalot alijifunga na kusababisha mchezo kumalizika kwa magoli 2-1. Sasa kufuatia ushindi huo dhidi ya Croatia, Cristiano Ronaldo anafikisha idadi ya mabao 900 katika historia yake ya football kabumbu. Na mimi nikupitishe kwa haraka haraka hapa, akiwa na timu ya taifa ya Ureno amefunga magoli 131, akiwa Sporting CP alifunga magoli 5, akiwa Manchester United mashetani wekundu amefunga magoli 145, lakini Real Madrid inaonekana ndo alifunga magoli mengi akifunga magoli 450, akiwa kwa vizee Juventus Turin akifunga magoli 101, lakini akiwa Al Nassr mpaka sasa amefunga magoli 68 na msimu uliopita akibuka kama mfungaji bora wa ligi kuu ya Saudia. Cristiano Ronaldo amebakisha magoli 100 ili aweze kufikia rekodi ya Pele, mshambuliaji alikuwa mshambuliaji wa timu ya taifa ya Brazil, ambaye yeye kwa takwimu ambazo pia ni kama hazipo rasmi hivi, inasemekana kwamba alifunga magoli 1000 na kitu huko. Kwa hiyo Cristiano Ronaldo kama akiendelea na moto huu, kama akiendelea na uzima na nini, basi atafikisha magoli zaidi hayo, zaidi atafikisha magoli 1000 ambayo ni magoli ya Pele, marehemu Pele. Sasa mimi nikimaliza, naomba nimalize katika quote of the day. Katika quote of the day hii leo bwana katika quote of the day, kocha wa Manchester City Josep Guardiola aka Kipara, yeye anasema kwamba anayeweza kubishana naye ni Jose Mourinho, kocha wa ambaye anafundisha klabu moja huko nchini Uturuki. Anasema kwamba mtu ambaye anaweza kubishana naye ni Pep Guardiola pekee. Mourinho alinukuliwa akisema kwamba mimi sina kombe la ligi ila nina makombe ya ligi, sina kombe la UEFA Champions League ila nina kombe la UEFA Champions League. Mtu ambaye anaweza kushindana na mimi ni Pep Guardiola na hakuna mtu mwingine. Huyo ni the special one Jose Mourinho. Endelea kuwa karibu na Tupo Digital.
Endelea kuwa karibu na mtangazaji wa taifa kwa ajili ya habari zote hizi za kimichezo kutoka hapa kuja kwenye kifaa chako popote pale ulipo. Hai,